Nimeona hata mtu mwingine ametoka South Africa, hajui Kenya, ameingia tu asubuhi ameanza kusema mambo ya Kenya. Tungetaka kuambia wageni wakitembea waheshimu viongozi wa ile nchi wametembea.
Hujambo mtazamaji wa Kenya 54 News. Natumai umekuwa na siku njema. Karibu tena hapa Kenya 54 News ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kuchipuka hapa nchini Kenya. Na hatimaye baada ya opposition leader Mheshimiwa Julius Malema kufika hapa nchini Kenya siku ya jana, baada ya kupewa muda wa kuongea, alizungumza kuhusu hii serikali yake William Samoei Ruto na kusema ya kwamba Rais William Samoei Ruto vitu ambazo anazitenda kwa sasa ni tofauti na maneno ambayo amekuwa akiyazungumza. Na siku ya leo Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye yuko kule ughaibuni alimuacha naibu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua ili aendelee kuongoza shughuli hapa nchini Kenya. Na akizungumza siku ya leo, naibu wa rais ya nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua alituma ujumbe kwake opposition leader kutoka kule South Africa Mheshimiwa Julius Malema na kumwambia kwamba aache kuingilia viongozi wa hapa nchini Kenya kwa sababu yeye ni mgeni, kwa hivyo anastahili kuwaheshimu wale viongozi ambao amewapata hapa nchini Kenya, bali sio kuzungumza tu kiholela holela, kwa sababu yeye ni mgeni, awapee heshima ya kutosha wale ambao amewapata hapa nchini Kenya. Na Malema akizungumza hapo jana alisema ya kwamba vitu ambazo William Samoei Ruto anavifanya ndani ya serikali yake ni tofauti na maneno ambayo amekuwa akiwaambia Wakenya ama zile promises ambazo amekuwa akiwaambia Wakenya. Na Malema aliendelea na kusema ya kwamba Rais William Samoei Ruto alikuwa amesema ya kwamba atashughulikia mambo ya dola hapa barani Afrika ambayo inaendelea kupata umaarufu, lakini shilingi ya Kenya inaendelea kupoteza dhamana. Na hivi ndivyo alivyozungumza Mheshimiwa Julius Malema hapo jana.
Because I heard him saying we need to do away with the dollar and build our own currency. But his actions are not speaking to anything of doing away with the dollar. The latest being putting a red carpet for a murderer, a person who killed the Kenyan people coming in.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umesikia, hayo ndiyo maneno ambayo yalizungumzwa na opposition leader kutoka kule Afrika Kusini Mheshimiwa Julius Malema hapo jana akizungumzia kuhusu serikali yake William Samoei Ruto, mambo ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini naibu wa rais ya nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anasema ya kwamba siku ya leo huyu Julius Malema hakufanya vizuri jinsi ambavyo anaendelea kuzungumzia serikali ya Kenya, kwa sababu wao kutoka hapa nchini Kenya ama viongozi wa hapa nchini Kenya hawajakuwa wakiingilia siasa za nchi ama za nchi zingine, haswa kutoka kule Afrika Kusini ambako huyu Julius Malema ndiko kwenye ametoka. Na anamuomba Julius Malema aendelee kudumisha heshima zake na waheshimu hawa viongozi wako hapa nchini Kenya. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametoa mfano na kusema ya kwamba mwaka uliopita Disemba alikuwa ametembea kule Afrika Kusini na aliona ya kwamba kuna power rationing ama watu wanapimiwa masaa ya kutumia umeme, na hilo ni jambo ambalo yeye hakushughulika nalo na alirudi huku nchini Kenya na hakuweza kulizungumza kabisa. Kwa hivyo yeye Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema ya kwamba hata wao kule Afrika Kusini wako na mambo ambayo yanawatatiza ndani ya serikali yao, na viongozi kutoka hapa nchini Kenya hawajakuwa wakiingilia siasa za huko Afrika Kusini, kwa sababu Julius Malema ni mtu ambaye amekuwa akiongoza maandamano kule Afrika Kusini, na Wakenya kutoka hapa nchini Kenya ama viongozi kutoka hapa nchini Kenya hawajakuwa wakizungumzia hayo maandamano ambayo yeye Julius Malema alikuwa anayafanya kule Afrika Kusini kupinga uongozi wa rais ambaye alikuwa amechaguliwa. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anajaribu kumwambia Malema ya kwamba anyamaze na awache kuingilia uongozi wa nchi zingine, kwa sababu hata viongozi wa hapa nchini Kenya wao wenyewe hawaingilii mambo ya kutoka kule Afrika Kusini ama nchi nyingine yoyote hapa barani Afrika. Na naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, haya ndiyo maneno ambayo ameyazungumza tena siku ya leo akijaribu kumwambia Julius Malema azidi kuiheshimu nchi ya Kenya na viongozi wake.
Huwezi kumtusi rais wa nchi ya ng'ambo. Hatuwezi ingilia siasa ya huko.
Huyu amekuja ni mjuaji, amefika asubuhi saa 8, mambo ya Kenya anajua hata kuliko sisi. Si mlimsikia yeye?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umesikiza ni kwamba naibu wa rais ya nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua hakufurahia jinsi ambavyo huyu opposition leader kutoka South Africa alivyomuingilia rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo anajaribu kutetea hii serikali ya Kenya Kwanza na anajaribu kumwambia Julius Malema awache kuingilia siasa za hapa nchini Kenya. Lakini swali langu ni je, jambo ambalo Julius Malema alilizungumza hapo jana ni jambo ambalo limekuwa likitendeka hapa nchini Kenya? Kwa sababu hata wewe mtazamaji ukijaribu kuangalia hii serikali ya William Samoei Ruto, mambo ambayo amekuwa akiwapromise wa Kenya bado hajaweza kuyatimiza, kwa sababu gharama ya maisha inazidi kupanda hapa nchini Kenya. Na Rais William Samoei Ruto alikuwa amesema ya kwamba ile siku tu atachaguliwa kuwa rais wa nchi ya Kenya, vitu zitashushwa bei na mambo mengi yatatendeka hapa nchini Kenya. Lakini sasa mwaka mzima umepita na bado Wakenya wanaendelea kushuhudia gharama ya juu ya maisha. Na hapo jana rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto alikuwa ana address State of the Nation, na baada ya kuaddress ile State of the Nation, kinara wa upinzani hapa nchini Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisema ya kwamba wale ambao wako ndani ya serikali ya William Samoei Ruto hawana uwezo wa kurun hii economy ya Kenya kwa sababu hawana experience yoyote. Na hivi ndivyo ambavyo alizungumza huyu kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baada ya yule opposition leader kutoka kule South Africa Mheshimiwa Julius Malema naye kusema ya kwamba zile promises ambazo William Samoei Ruto alikuwa anawaambia Wakenya zilikuwa fake promises, kwa sababu hizo promises zake hakuna moja ambayo ameweza kuitimiza. Hebu tusikize Raila Amolo Odinga alivyozungumza baada ya Rais William Samoei Ruto kupeana State of the Nation hapo jana.
They are bringing people from outside the civil service, being made permanent secretaries. Somebody who has never even been to Kabete to be trained in administration, does not know how civil service is working, is being recruited and made in there. It's just so and so, so long as it's from my tribe. From my tribe. These things are not going to get better because these people are actually messing up. They don't know how to run a competitive economy.
Raila Odinga ambaye amekuwa kipaumbele ama amekuwa kwa mstari wa mbele kuwatetea Wakenya ili kuhakikisha ya kwamba gharama ya maisha imeweza kushukishwa chini, alizungumza jinsi ambavyo hajafurahia na hii economy ya Kenya, jinsi ambavyo inaendelea kudidimia, kwa sababu William Samoei Ruto watu ambao amewaweka ndani ya serikali yake ni watu tu wa familia yake ama watu wa kabila lake. Kwa hivyo anapendelea watu ambao hawaja qualify ama hawana zile qualifications za kufanya kazi ndani ya hii economy ambayo inaendelea kudidimia ya Kenya. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kulingana na matamshi ambayo Rigathi Gachagua amemwambia yule opposition leader kutoka kule South Africa, na ni kama njia ya kumtishia kwa sababu anasema aache kuzungumzia ama awachane na mambo ambayo alikuwa anasema na awaheshimu hawa viongozi ambao amewapata hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uchukue sekunde yako moja ili uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndiposa uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.